Habari ya asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Agnes Mbapu. Naibu Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene ametembelea visima vya gesi asili na mtambo wa kusafisha gesi ya Songosongo katika wilaya ya Kilwa na kulitaka shirika la mafuta la maendeleo nchini TPDC kuondoa sumu iliyohifadhiwa ndani ya shimo ambayo inaleta athari kwa wakazi wa eneo hilo kwa miaka 5 sasa. Simbachawene amesema hayo baada ya kupata kilio kutoka kwa wakazi wa Songosongo kufuatia kuwepo kwa shimo linalohifadhi kemikali na kampuni ya ndovu wakati wa uchimbaji wa gesi na kusababisha mifugo ya wakazi hao kufa baada ya kunywa maji yanayotoka katika shimo hilo wakati wa mvua na kuingia katika vyanzo vya maji. Tuungane na Martina Ngulumbi kwa taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini George Simbachawene ametembelea visima vya gesi asili na mtambo wa kusafishia gesi hiyo Songosongo katika wilaya ya Kilwa na kulitaka shirika la mafuta la maendeleo nchini TPDC kuondoa sumu iliyohifadhiwa ndani ya shimo ambayo inaleta athari kwa wakazi wa eneo hilo kwa miaka 5 sasa. Simbachawene amesema hayo baada ya kupata kilio kutoka kwa wakazi wa Songosongo kufuatia kuwepo kwa shimo lililohifadhi kemikali na kampuni ya ndovu wakati wa uchimbaji wa gesi na kusababisha mifugo ya wakazi hao kufa baada ya kunywa maji yanayotoka katika shimo hilo wakati wa mvua na kuingia katika vyanzo vya maji.
Kwanza ilionekana baada ya kuja mtiririko wa mvua, ndiyo kwamba ikaonekana ile chemical ikajichanganya na maji, jambo hilo likapelekea baadhi ya mifugo mingi kufariki.
Baadhi ya mambo mengi tunakwenda nao vizuri.
Kapuulya Musomba ni meneja wa uzalishaji na huduma TPDC.
Ni kuweza kutengeneza mazingira ya kuaminiana kati ya wanakijiji alafu pamoja na sisi tunaofanya kazi katika eneo hili. Hii ndio naona changamoto kubwa kwa maeneo haya.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri Simbachawene akazungumza.
Mje mfukue hapa, mjiridhishe, na kama kuna uchafu mteketeze, na wale watu wa mazingira NEMC waje wapime tena. Hao wana mpaka taarifa ya mazingira, nyinyi hamna hiyo taarifa. Sasa sijui kuna nini huko kwenu jamani. Kwa TPDC kuna nini? Hawa wananchi hao mnahitaji kushirikiana nao vizuri sana ili mambo yote yanayofanyika kwenye kisiwa haka yaweze kuwa hayana madhara kwanza.
Visima vya gesi vya Songosongo vilianza kufanyiwa utafiti miaka ya 54 iliyopita na kuanza kuchimba gesi mwaka 1974 kwa kupata kisima kimoja, lakini hivi sasa kuna jumla ya visima 11 na 7 kati yao ndio vinafanya kazi ya utoaji wa gesi, vitatu vikiwa baharini na vinne vikiwa nchi kavu. Nikiripoti kutoka Kilwa, Martina Ngulumbi, TBC.
Wazee wa mwambao wa Ziwa Nyasa katika mkoa wa Ruvuma wamezungumza na timu ya kitaifa inayoshughulikia mgogoro wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi na kuhakikishia wajumbe wa timu hiyo kuwa mpaka kati ya nchi hizo mbili upo katikati ya Ziwa Nyasa na sio katika ufukwe wa Tanzania kama inavyodai nchi ya Malawi. Wazee hao pia wamemkabidhi kiongozi wa timu hiyo ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe nyaraka mbalimbali vikiwemo vitabu vilivyoandikwa tangu enzi ya ukoloni wa Wajerumani na Waingereza ambavyo vinathibitisha kuwa mpaka wa nchi hizi mbili upo katikati ya Ziwa Nyasa. Gerson Msigwa ana taarifa zaidi.
Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe aliongoza timu ya kitaifa inayojumuisha wataalamu wanaoshughulikia mgogoro wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Alikuwa na vituo vitatu vya mwambao wa Ziwa Nyasa kabla ya kuhitimisha kwa kuzungumza na wazee wa Songea. Lakini huko kote, yani Mbamba Bay alikoanzia, Liuli na Litui, shabaha ilikuwa kupata ukweli wa wazawa wa mwambao huo.
Na hili ndio jukumu ambalo nilipewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupita kuwasikiliza wadau kwenye ziwa hili ambao wanajisikia kuonewa iwapo kuna mtu atadai kwamba eti maji haya na samaki hawa na shughuli zinazoendelea kwenye bahari kama mnavyoona mitumbwi pale ni maji ya kuazima. Kifungu namba 32 cha katiba ya Umoja wa Mataifa kinatutaka pamoja na mambo mengine kupata ushahidi kutoka kwa wadau na kujaribu njia zingine zozote zile za amani kufikia kabla ya kwenda kwenye International Court of Justice.
Kwa lengo hili mahususi, katika ziara hii yakaanza kukusanywa mawazo na maoni ya wazee wa Mbamba Bay walioongozwa na mzee George Ndembeka, ambaye pia amekabidhi vitabu vinavyoonyesha maelekezo ya mipaka tangu enzi ya ukoloni.
Katika maandishi ya kanisa la Kiingereza ambalo malkia au king wa Uingereza ni kiongozi, wanaonyesha mpaka uko katikati wa ziwa Nyasa.
Kwa sababu siku ile kule Mozambiki wale Waswahili hawajui chochote, ni watoto wadogo tu. Ndio anasimama anasema maji yetu haya mkinywa mtalipa. Nimwambia wewe, sisi watu wazima tumeishi kule, tununue maji kwako wewe nani?
Hatua ya pili ikatua Liuli, ambako wazee walionyesha dhahiri kukasirishwa na mgogoro huu, wakadai hoja ya mpaka kuwa katikati ya Ziwa Nyasa haina mjadala, labda kama kuna jambo jingine.
Maana dunia ya leo ni ngumu, hatuelewi. Tumeingia siasa yenyewe. Malawi angepata uhuru bila sisi? Hebu niulizeni.
Na hatimaye katika ukanda wa Ziwa Nyasa, safari ya timu ya kushughulikia mgogoro wa mpaka wa Tanzania na Malawi ikatua Lituhi, ambako wazee wakadai mito ya Chile na Songwe tayari imeshaweka mpaka katikati ya Ziwa Nyasa.
Na ziwa hili yeye alichimba, ziwa hili lililetwa na Mungu mwenyewe aliyotengeneza.
Ukipata ile ni mto wa Songwe ndio unaoweza kuambiwa moja kwa moja mpaka mto Chile, ndio unakuwa mpaka wenyewe kama kuichukua ramani hii.
Wakati mgogoro kuhusiana na mpaka wa Tanzania na Malawi katika ziwa hili Nyasa ukiwa unaendelea, wakazi waishio katika mwambao huu wa Ziwa Nyasa wanahoji maswali rahisi kwamba kama kweli mpaka upo ufukweni upande wa Tanzania, ina maana wao wakija kutumia maji haya ya Ziwa Nyasa waje kwa pasipoti? Gerson Msigwa, TBC, Nyasa.
Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa amewasimamisha kazi wachungaji wawili wa kanisa hilo Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa tuhuma za kukiuka taratibu za kikanisa la Kiinjili la Kilutheri. Dr. Malasusa amesema hayo wakati wa ufunguzi wa jengo la ibada la usharika wa Wazo Hill Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ujenzi uliogharimu shilingi milioni 825. Cecilia Amolo ameandaa taarifa ifuatayo.
Na sasa tunakata utepe huu kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa, ikiwa ni ishara ya kufungua rasmi jengo hili la ibada katika usharika huu wa Wazo Hill, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Sasa ninafungua jengo hili kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Uzinduzi wa jengo la kanisa la KKKT usharika wa Wazo Hill Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Mara baada ya uzinduzi huu, Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Alex Malasusa akawataka wazazi na walezi kutumia mafundisho ya Mungu katika malezi ya watoto wao.
Mara nyingi tumesahau sana ibada za watoto na matokeo yake hatutayaona sasa, ingawa tumeshaanza kuyaona. Kizazi ambacho hakijalelewa Kikristo ni kizazi kisichokuwa na mwongozo wa Mungu, na ni hatari sana kuwa na watoto waliobatizwa ambao hawapati mafundisho sawasawa ya Kikristo. Siku hizi imekuwa mtindo, kila anayesema ameokoka anapewa kazi, tena hapewi, anajipeleka kufundisha Sunday school. Watu wanaingia tu kiholela, anatoka anakopenda, hatujui anakotoka, hatujui anakokwenda, hatujui ni roho gani anazozipanda kwa watoto, na wazazi wanapeleka ili watoto wakue. Tunataka watoto watakaofundishwa sawa sawa neno la Mungu.
Katika hatua nyingine, Dr. Malasusa amewasimamisha uchungaji wachungaji wawili wa kanisa hilo kwa madai ya kukiuka maadili ya kanisa.
Aliyekuwa mchungaji Paul Mdui. Siku hizi tutakuwa tunapashana habari kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wenye changamoto, si ndio? Ulimwengu wa changamoto, na kitabu chetu kile kipya kimetuambia tufuate taratibu, Na utaratibu mmoja ni kuambiana kwamba hawa sasa hapana, Daniel Sendoro hapana, sio mchungaji sasa.
Ujenzi wa kanisa la usharika wa Wazo Hill ulianza mwaka 2001 na kuanza kutumika mwaka 2004. Cecilia Molo, TBC, Dar es Salaam.
Hii ni Jambo Tanzania na kusihi endelea kuwa nasi.
Katiba tunayoiandaa sasa sio katiba ya Chama cha Mapinduzi. Katiba inayoandaliwa sio katiba ya Chadema. Katiba inayoandaliwa sio katiba ya TLP. Katiba inayoandaliwa sio katiba ya chama kingine chochote. Lakini serikali isiyo na dini, isiyo na kabila na isiyo na chama imewapenda Watanzania wote tuweze kushiriki kutoa maoni, tupate katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika zoezi hili lote na maumivu yote tutakayokuwa tumeyapata, iwe ya kutobolewa kwa sindano, iwe ya kuishi kwa hofu, au kazi ya Mungu kudhalilishwa, kanisa leo limetamani limfananie Kristo. Tatu, Loti Oilefu, Godfrey Mhone na Frank Jacob. Hawa wamesamehewa na kanisa. Na sio hao tu, na waliokuwa nyuma yao pia wamesamehewa na kanisa. Waliotoa fedha, waliowayumbisha akili, waliowatia roho hii, wamesamehewa wote na Kristo. Waliotazamia kwamba itafanyika hukumu ya kuwatenga, leo tunaitamka hukumu ya kuwajumuisha katika kazi ya Mungu.